Kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba imekuja baada ya madereva kuzilalamikia gari hizo, ambapo wamesema zinasababisha wakose abiria na kuomba vyombo husika kuchukua hatua zinazofaa.
Mpaka sasa hivi kuna Noah ambayo inakaa Chanya Mjawiri, inatoka Chanya Mjawiri inakuja Machomani alfajiri kupakia abiria, inalishia 2000 2000 mkoani. Ikifika mkoani inapakia abiria wa Wete, imeandikwa taxi, inakuja zake mpaka Wete. Ikifika Wete hamna abiria wa meli, anaokota abiria njiani wa kawaida.
Yake tunapokwenda kule inatokezea kama pengine mimi niko namba 2 au 3, inatokezea mimi sipate abiria, kwa sababu wao kule wanakuwa pengine wanakuwa Noah 10, 12 wanakwenda wote. Kwa hiyo wale abiria wote inakuwa wanachukua wao, mimi nakuwa narudi gari tu.
Katibu wa jumuiya ya madereva mkoa wa Kaskazini Pemba, Hamisi Hamadi, amekiri kupokea malalamiko hayo na kusema tayari wamewasiliana na vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua za kisheria.
Sisi jumuiya kazi yetu kubwa ni kuzishughulikia hizi kero, na hatuna uwezo wa kutoa amri moja kwa moja kama huyu na huyu wasi.
Akizungumza na kipindi hiki, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi Mohamed Shehani Mohamed akalazimika kupiga marufuku gari hizo kupakia abiria kinyume na utaratibu.
Marufuku kabisa gari za teksi aina ya Noah kuchukua abiria kupeleka mkoani. Kuna magari ya abiria, mabasi na gari nyinginezo zilizosajiliwa kwa pesa nyingi. Wamekuwa ni dhiki kubwa sana hawa madereva wenye kumiliki hawa magari makubwa kupata abiria. Magari ya teksi yananadia asubuhi, Wete Wete Chake mkoani. Hili kwa kweli si haki, na kwa kweli sasa hivi tunaendelesha operation kali. Zile gari zote zilizoandikwa teksi za Noah ziwache kabisa kuchukua abiria kutoka Wete kwenda mkoani.
Kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Masanja Mabula.